Wakati tuombe, tunakwenda kulisikia neno la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema na rehema zako nyingi. Wakati tuendapo kusikia neno hili, ukalihuishe na kulihubia neno hili, ili kila anayelisikia apate kuona uweza wako katika neno. Asante kwa sababu kwa Roho wako Mtakatifu Bwana utakwenda kutuhudumia siku ya leo, na kila mmoja aweze kubarikiwa katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunaenda kulisikia jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo yu hai. Amen. Neno hili lililo la kweli, ikiwa utalifuatilia na kufunuliwa lile ambalo Mungu amekusudia ulijue tangu siku ya leo katika imani, una nafasi ya kuyaona mambo makubwa. Yesu Kristo yu hai. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla ya kuwa atateswa na kusulubiwa na kufa, na siku ya tatu baada ya kuzikwa atafufuka. Siku ya tatu atafufuka. Alitangulia kueleza ili watu wapate kujua kwamba kifo chake Yesu Kristo hakikuwa cha bahati mbaya, lakini kulikuwa na kusudi la Mungu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Amen. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kufuatilia tangu mwanzo kwa habari ya kuteswa na kusulubiwa na kufa na kuzikwa na kufufuka kwake Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya 20. Mathayo sura ya 20 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 19. Mathayo sura 20 mstari wa 17 mpaka 19. Hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Maneno haya anayazungumza yeye mwenyewe, si kwamba mwingine alizungumza, ni mwenyewe anazungumza. Marko yeye naye aliandika habari hizi, alikuwa shahidi mwingine. Marko sura 10 mstari wa 32 mpaka 34. Marko sura 10 mstari wa 32 mpaka 34. Nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatoa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata. Akasema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Amen. Hii yote alizungumza yeye mwenyewe, akawa anazungumzia habari za kufa kwake mwenyewe na kufufuka. Na maandiko yanasema kwamba alifanya hivyo ili kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Mathayo 20:28. Alifanya hivyo, ajitoa, akafa na kuzikwa na kufufuka ili afanyike kuwa fidia ya wengi. Mathayo 20:28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika, kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, iwe fidia ya wengi. Unajua, kutokuelewa madhumuni na makusudi ya mambo yaliyompata Kristo, kwa nini ilikuwa hivyo, Na yeye mwenyewe alifanya hivyo, kuna wafanya watu wa Mungu waendelee kuonewa, waendelee kutumikishwa, kwa sababu hawajui kwa nini Yesu alikufa na kufufuka. Hili ni tatizo ambalo linawapata watu wengi wanaosema wameokoka, bado hawajui maana ya mambo yaliyotokea. Kwa hakika, kwa nini yalitokea na yana maana gani kwetu sisi leo? Maana haya yote Yesu alimpata si kwa faida yake yeye, kwa faida yetu sisi. Unaelewa? Sisi tusipojua maana yake ni hasara kwetu, sio hasara kwa Mungu. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema wameokoka hawataki kujifunza, na kutokutaka kujifunza wanakataa maarifa. Wanapokataa maarifa, Mungu anasema na yeye anawakataa. Watu hawataki maarifa. Neno la Mungu limejikita katika maarifa na mafunuo. Usipoyajua haya, wokovu wako unakuwa tu ni kama tu kitu cha kawaida. Wakati wokovu sio kitu cha kawaida, sio jambo la kawaida. Lakini leo wokovu ni jambo la kawaida, sababu wao wanaosema wameokoka hawajui hata maana yake, hawajui hata maana ya mambo yaliyompata Yesu, kwamba haya yote yalitokea kwa ajili yetu sisi, si kwa ajili ya Kristo. Yalimpata hayo kwa faida yetu sisi. Ikiwa sisi leo hatujui maana mambo haya, ni hasara kubwa sana katika wokovu ambao tunasema tunao. Ndio maana inasikitisha watu wanapokuwa hawana bidii ya kujifunza na kuwa na bidii ya kujihudhurisha ili kusikia na kuelewa na kufunuliwa, ni kwa faida ya mtu mwenyewe binafsi. Ndio leo tuna watu wengi ambao wana miaka na miaka na miaka kwenye imani, bado wana ugomvi na mapepo, bado. Maana yake ni kwamba hawajapata ufunuo, hawajafunuliwa katika akili zao kwa habari ya maandiko haya yanayotuhusu sisi. Hayamhusu tena Yesu. Maandiko haya Yesu hayuko. Maandiko haya leo yanatuhusu sisi. Haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi, sio Yesu. Tunaelewa? Lakini walengwa kwa bahati mbaya sana wanakuwa hawajui. Kwa hiyo alitoa nafsi yake ili iwe fidia. Maana yake ni kutoa nafsi yake iwe fidia. Kufidia kitu ni kama tuseme kwamba kuna deni. Deni lile ambalo mwenye deni ameshindwa kulipa na anadaiwa. Sasa anatokea mtu mwingine kufidia, yani kuziba lile pengo ambalo mtu yule alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo tunaona kwa jinsi ambavyo Yesu Kristo huyu ambaye amekuwa hai, hata huo uhai ambao Yesu amekuwa nao si kwa faida yake yeye. Yesu amekuwa hai kwa faida ya wale wanaomwamini. Kwa hiyo ikiwa sisi hatujui kwa nini Yesu yuko hai mpaka leo, hatuna tofauti na watu wengine ambao wana imani katika viongozi wao ambao wamekufa, hawako tena. Sisi kiongozi wetu yu hai, na kama kiongozi wetu yu hai, lazima kuwe na tofauti kati ya wale wanaomwamini yeye aliye hai na wengine ambao wanawaamini waliokufa. Lakini ni pale tu ambapo mtu atapata huo ufunuo. Amen.
Marko sura ya 16 mstari wa 9 mpaka 11. Tunaona sasa maandiko haya jinsi ambavyo Kristo Yesu si tu kwamba alifufuka, lakini kuna mashahidi wengi ambao walimuona, ambao waliwatokea, na maandiko yananena habari zao. Marko 16 mstari wa 9 mpaka 11. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye alimwona, hawakusadiki. Hawa ni wanafunzi wake Yesu ambao kabla aliwaambia habari za mambo yatakayompata, ya kuwa atakamatwa, atateswa, atasulubiwa, atakufa, atazikwa, atafufuka. Na mambo haya yanatokea, na yale yale aliyowaeleza yanakuja kutokea. Wanaambiwa kwamba amefufuka sasa. Wale wale wanafunzi hawaamini, wanafunzi wake hawaamini. Na tunakumbuka habari za Tomaso ambaye alikuwa miongoni mwa mitume wale 12 ambaye hakuamini, akasema mimi nisipoona kwanza zile alama za sehemu ambazo aligongewa misumari na majeraha aliyokuwa nayo sitaamini. Mtume na mwanafunzi wa Yesu hakuamini. Maana yake ni nini? Sio ajabu leo wako watu waliookoka ambao tuko pamoja nao, lakini hawaamini katika yale yaliyoko katika maandiko tunayofundishwa. Sio ajabu hawaamini katika maneno ya Yesu ambayo ametuamuru na kutuagiza na kutufundisha sisi, kama alivyosema, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote yote niliyowaamuru ninyi. Katika kufundishwa yote ambayo Kristo ametuamuru, bado wako watu wanaosema wameokoka hawaamini. Hawakuamini hata wanafunzi wa Yesu waliposikia amefufuka, wakati aliwaambia. Kwa hiyo hakuna jambo la kushangaza ikiwa tunaona leo watu hawaamini juu ya miujiza, hawaamini juu ya uponyaji, hawaamini kwa habari za hukumu ya milele ijayo, hawaamini kwamba wenye dhambi wote watatupwa katika ziwa la moto. Bado wako watu wameokoka wanacheza na dhambi, hawaamini. Ndio maana yake, hawaamini maneno haya kwamba kuna kutupwa katika ziwa la moto, jambo ambalo Kristo Yesu mwenyewe amezungumzia. Si jambo la kushangaza sana, maana haya tunayaona katika maandiko. Maana walipoambiwa kwamba Kristo amefufuka yu hai, hawakusadiki. Lakini sio hilo tu, tunaona pia jinsi ambavyo wanafunzi wengi wengine na ushahidi katika maandiko, jinsi ambavyo wengi waliona udhihirisho wake Kristo alipokuwa au baada ya kufufuka. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Alijidhihirisha kwa wanafunzi wake wengi, watu wengi, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Alijidhihirisha kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Lakini sio hilo tu, aliwatokea muda wa siku 40.
Na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu, akijionyesha ya kwamba yeye yu hai kama alivyosema ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Amen. Lakini sio hilo tu, Paulo mtume naye anatoa ushuhuda ya kwamba katika watu ambao walitokea nyakati zile, hatimaye huyu Yesu aliye hai alikuja kumtokea Paulo mtume. Yeye hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wakati akiwa hai. Paulo mtume hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Yeye alikuwa ni adui wa Kristo na wanafunzi wake, na alikuwa akiwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwatia magerezani, na wengine walikuwa wakiuawa kama Stefano. Lakini wakati Yesu alipoanza kuwatokea wanafunzi wake na watu wengine baada ya kufufuka kwake, baadaye alikuja kumtokea Paulo ambaye wakati alikuwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikuja kuokoka baada ya kutokewa na Yesu, na anajitaja kwamba yeye ni shahidi mmojawapo kati ya watu ambao walitokewa na Yesu na wanao ushahidi kwamba Kristo yu hai. Amen. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 8. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 3 mpaka wa 8. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Unaweza kuona kufa kwake Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Yote yaliyotokea yalikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wewe na watu wengine. Kwa hiyo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama inavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa. Kefa ndio Petro. Alimtokea Kefa tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi. Alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa hiyo Paulo naye anathibitisha kwamba Yesu Kristo yu hai. Alifufuka katika wafu na tena yu hai. Yule yule ambaye alikuwa anampinga akiwa hai na akiwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwatia gerezani, lakini yeye mwenyewe hatimaye baadaye anakuja kuthibitisha kwamba yule Yesu mliyemuua yu hai na mimi nimekutana naye, amenitokea. Ulikuwa ni ushuhuda mzito sana nyakati hizo, ushuhuda huu wa Paulo ya kwamba Yesu yu hai. Hata wakati alipokuwa ameshtakiwa Paulo, maana baada ya kuwa amefanya kazi kubwa sana ya Mungu, hatimaye Paulo walimkamata wakasema, huyu ambaye alikuwa pamoja nasi upande wetu mwanzo tukiwa tunaiharibu imani ya Kristo na kuizuia, sasa ametugeuka. Kwa hiyo wakawa wanatafuta kumua hata Paulo, na baadaye wakamkamata. Walipomkamata Yerusalemu, wakampeleka na kumfungulia mashtaka mbalimbali, na katika kumshtaki kwao walidai ya kwamba Paulo alikuwa akikaza katika ushuhuda wake kwamba yule Yesu aliyekufa yu hai. Huyu Paulo ni miongoni mwa watu ambao wanapiga kelele kwamba Yesu yu hai wakati Yesu amekufa. Kwa hiyo ikawa ni mmojawapo kati ya mambo ambayo walimshtaki kwamba huyu anadai kwamba yule aliyekufa ati yu hai. Matendo ya Mitume sura 25
Kama unaweza sio unaweza kwanza, alafu kichwa kile kisikie kichwa kidogo kidogo.
mstari wa 18 mpaka 19. Matendo ya Mitume sura 25 Mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Na wale waliomshtaki waliposimama hawakuleta neno lolote baya kama nilivyodhani, bali walikuwa na maswali mengine mengine juu yake katika dini yao wenyewe na katika habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai. Watu hawa walikuwa ni watu ambao wanatetea dini zao, na katika kutetea dini zao wakawa kinyume na Kristo, wakawa kinyume pia na habari zile zilizokuwa zimetokea kwamba Yesu yu hai.
Inasaidia
Kwa hiyo katika dini zao watu hawa ambao walikuwa na maswali mengine mengine juu yake katika dini yao wenyewe na katika habari ya mtu mmoja Yesu, wao wanamuita mtu mmoja, watu wa dini yao, katika dini yao wenyewe na katika habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai.
ilikatika hapa njiani, ilikatika.
Kwa hiyo wao wanadai kwamba Paulo ndiye ambaye anakazania hizo taarifa kwamba Yesu yu hai, lakini kwa sababu huyu Paulo aliyekuwa Sauli, yeye mwenyewe alitokewa na Yesu akiwa hai na akanena naye, na si kunena naye tu, lakini akamwita katika utumishi na akampa kazi ya kufanya, kuhubiri Injili, awaendee watu wengine na kuwaeleza yale aliyoyaona na kuyasikia, awaeleze habari za Yesu aliyefufuka, Yesu aliye hai.
Nini usipige kwa juu, unapiga usoni machoni, unapiga usoni.
Amen. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwamba kulikuwa na ushuhuda mwingi uliokuwa unathibitisha kwamba Yesu Kristo
Sasa unajua shida ni kwamba wakitoka pale wanaanza kuelekea hivi, unapiga usoni.
Watoto na bongo wanapotea.
yu hai. Lakini sio hilo tu, hata mapepo naye yakawa yanathibitisha kwamba Yesu hai. Wanamjua Yesu kwamba yu hai, na Paulo mtumishi wake wanamjua, lakini wakasema wale waliokuwa wanawakemea kwa jina hilo la Yesu wao ni nani? Wanawasikia hao. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 13 mpaka 16. Matendo 19 mstari wa 13 mpaka 16. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu, juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Yesu namjua, Paulo namfahamu, ninyi ni nani? Pepo hata leo hawamjui Yesu kama marehemu. Unaelewa? Pepo na mashetani wanajua ya kwamba Yesu yu hai, na ndio maana wakikemewa kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu za Yesu aliye hai, uweza wa Yesu aliye hai, mamlaka ya Yesu aliye hai, pepo hakuna namna nyingine, lazima wakimbie katika jina la Yesu, lazima wahame katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu, sikiliza, tumeokoka lakini hatujui jambo hili ya kuwa sisi tunaye Yesu aliye hai, Yesu ambaye maandiko yanamtaja kwamba wala hafi tena, yeye yuko hai siku zote, na uhai alio nao siku zote Kristo Ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yako wewe. Uhai wa Yesu si kwa ajili ya Mungu, wala si kwa ajili yake yeye mwenyewe. Uhai alio nao Yesu ni kwa ajili ya wao ambao wanaishi sasa, wako hai duniani, ili huyu Yesu aweze kuokoa, ili huyu Yesu aweze kuwasamehe dhambi zao, ili huyu Yesu aweze kutuponya magonjwa yetu, ili huyu Yesu aweze kututoa katika vifungo na mateso mbalimbali, ili huyu Yesu atuweke huru katika jambo lolote lile. Yeye yuko hai, uhai alio nao ni kwa ajili yako wewe, katika jina la Yesu. Lazima tujue. Angeweza wakati Yesu anakufa pale msalabani, tunakumbuka maneno aliyosema, Baba, mikononi mwako roho yangu nafanya nini? Ninaiweka. Maana ni kwamba alisharudi kwa baba yake, kama jinsi ambavyo watu wengine, watu wanaokufa wanatangulia kwa baba, wale waliokufa katika imani, katika Kristo wanaenda mbinguni, si ndio? Angeweza kwenda mbinguni alafu basi ikaishia hapa, lakini haikuwa hivyo. Yesu kwanza alirudi tena akafufuka kwanza hapa hapa duniani, kuonyesha kwamba bado anayo kazi ya kuendelea kufanya hapa duniani. Bado anayo kazi aliyotumwa na hajaimaliza, yuko bado hapa duniani. Alifufuka kwanza hapa duniani. Ile pia ilikuwa na maana ya kwamba shetani alichokifanya hajafanikiwa. Bado Yesu yuko duniani, bado anaendelea kufanya kazi duniani kwa ajili ya watu wa Mungu walioko duniani, ambao si wengine ni mimi na wewe. Yesu yu hai kwa ajili yangu mimi. Angeweza kurudi kwa baba yake, angeweza kwenda mbinguni akakaa kule alafu imeisha, lakini kazi aliyoianzisha inaendelea. Mamlaka aliyokuja nayo bado inaendelea. Uweza na nguvu alivyokuja navyo bado viko kama kawaida. Yu hai kwa ajili yangu mimi na wewe. Yu hai ili aendelee kuziharibu kazi za ibilisi katika maisha yetu. Amen. Ndio maana Yesu bado yuko hai kwa faida yetu sisi, kwa faida ya kanisa, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Uhai alio nao Yesu leo si kwa ajili yake yeye mwenyewe, la. Ni hivi, wazazi wanapoendelea kuwa hai inakuwa faida ya nani? Faida ya nani? Ya watoto. Watoto wanaendelea kupata msaada kutoka kwa baba na mama, wanaendelea kulelewa kutoka kwa baba na mama, wanaendelea kupata ushauri wa baba na mama. Bado wanasema mtoto kwa mzazi afanye nini? Hakui. Lakini wazazi wakifariki, hatuna tena ule msaada ambao tulikuwa tunategemea kutoka kwa wazazi wa kutuzaa. Tunasema baba mzazi, mama mzazi, hafanani tena na mwingine, maana hao ni wazazi wa kutuzaa, ni wazazi wa damu. Sasa Yesu yeye ni mzazi wa damu, yeye ni mzazi wa damu, ametuzaa na yuko duniani bado yu hai kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote linalokwenda mrama kwa wale wote ambao wanaliitia jina lake, kwa wale wote wanaomtegemea, kwa wale wote wanaomwamini, kwa wale wote ambao wameokolewa. Hakuna lolote linaloharibika. Yeye yu hai, yuko kuhakikisha kwamba tuko salama, tuko sawasawa, tuko salama katika safari ya kwenda mbinguni, tuko sawasawa. Safari inaendelea, tunafika mbinguni kama ilivyokusudiwa katika jina la Yesu. Hakutuacha wenyewe, hatujabaki wenyewe, sio watoto yatima. Akasema hata kama mimi naondoka, nawaletea msaidizi.
Hakuharibiki kitu. Yuko Roho Mtakatifu msaidizi. Yuko Roho Mtakatifu msaidizi. Na maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Yesu mwenyewe bado yuko anatuombea hata sasa. Bado analiombea kanisa lake. Bado yuko pamoja nasi. Akasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu. Yesu yu hai. Unajua, katika mambo ambayo shetani amefanikiwa sana kufanya ulimwengu uone kama Yesu amekufa. Amefanikiwa. Hata wale ambao wanasema wako ndani ya imani, bado kuna tatizo hili. Tunaishi kana kwamba Yesu hayuko tena pamoja nasi. Kama angalikuwa tunaliamini neno hili kwamba Yesu yu hai, yuko pamoja nasi, tusingekuwa hivi tulivyo. Kanisa leo lisingekuwa hivi tulivyo. Ni kweli katika ulimwengu wa roho Yesu yu hai, Yesu yu pamoja nasi, lakini ukija katika ukweli wa mambo, watu wanaishi kama yatima. Tupo kama watu ambao tuna msaada, kanisa liko lenyewe, hakuna msaada, wakati si kweli. Si kweli. Si unaona watu wanavyozungumza? Wasema katika habari za mtu mmoja Yesu. Yaani ni kitu ambacho hakina uzito. Katika habari za mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo anakaza kusema kwamba yu hai. Yaani ni Paulo ndio analeta hizo habari, lakini Yesu alikwisha kufa, lakini Paulo anakaza kwamba yu hai. Huu ni upuuzi. Yesu yu hai. Sio issue ya Paulo, sio issue ya Paulo, lakini ukweli ni kwamba Yesu yu hai. Come on. Unajua, huu ni ukweli ambao hatuuishi. Yaani ukweli huu na nguvu zake na mamlaka yake na uwezo wake na maana yake iliyo kuu katika ulimwengu wa roho, sisi wahusika hatuuishi huu ukweli. Tungekuwa tunauishi huu ukweli, mimi nakwambia shetani na mapepo yangekuwa ni vitu vidogo kama Piriton. Lakini hatuishi huu ukweli, hatuishi. Tunaishi kabisa leo kama watu ambao tunakiri ya kwamba huyu Yesu alikwisha kufa, hayuko, alikwisha kufa. Waebrania sura 7 mstari 22 alafu mstari 25. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 22 alafu mstari ule wa 25. Basi kwa kadiri Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Mstari 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwa, sikiliza vizuri. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiae Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa, sio kidogo, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote. Yesu yu hai siku ngapi? Siku ngapi? Yu hai siku zote ili awaombee. Unaweza kuona maandiko yanathibitisha Yesu yu hai siku zote, lakini sisi mbona hatuishi kama watu ambao tunajua ya kwamba Yesu yu hai siku zote kwa ajili yetu? Yesu yu hai siku zote kwa ajili ya kanisa.
Na kanisa sio jengo, kanisa ni wewe mtu wa Mungu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Yesu wako yu hai siku zote. Bado haamini. Kazi kwa kweli. Yesu yu hai siku zote. Amen. Amen. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 15. Basi kwa sababu watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa njia ya mauti, yaani kama jinsi ambavyo Yesu alipata mauti, kwa njia hiyo hiyo ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yesu kwa kule kufa kwake pasipokuwa na dhambi, kwa kule kufa kwake kwa yeye mwenyewe kutoa uhai wake, kutoa nafsi yake. Maana anasema ninao, hakuna aniondoleaye, lakini mimi mwenyewe ninao uwezo kutoa, na tena ninao uweza wa kutoa tena, hakuna mtu aniondoleaye. Kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 18. Yesu hakuuawa na shetani, alitoa mwenyewe uhai wake, hakuna aliyemuondolea. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 18. Ndipo sasa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo kuutoa, ninao na uwezo kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Sasa kwa sababu aliutoa uhai wake yeye mwenyewe ili aweze kufanyika kuwa fidia ya wengi, hakuna aliyemwondolea huo uhai. Alifanya hivyo ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Amen. Na kwa njia hiyo alimharibu Ibilisi, kwa sababu Yesu hakushtakiwa kwa jambo lolote lile baya alilolifanya. Kwa hiyo alipokufa katika mauti, bado alikuwa na nguvu kumwendea yeye ambaye kwa nguvu ya mauti alikuwa na nguvu ya kuwaharibu wenye dhambi. Yesu akamwendea huyo shetani, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu, akamwambia, funguo hizi kuanzia sasa, wewe ambaye ulikuwa unazitumia kuwatumikisha watu na kuwafanya watu wawe watumwa kwa hofu ya mauti, sasa na kunyang'anya hizi funguo za mauti na kuzimu, na zikamata mimi mwenyewe. Na wale wenye kuniangalia na kuniamini kuanzia sasa, mauti haina nguvu tena juu yao, wala roho ya mauti haina kitisho tena juu yao, wala hawatakuwa tena watumwa wa mauti, kwa sababu mimi Yesu niliye hai ninazo funguo za mauti na kuzimu. Amen. Ndiyo maana mtu uliokoka sasa huna sababu ya kuwa na hofu na mauti, huna sababu ya kuwa na hofu na kuzimu, kwa sababu Yesu yeye kwa njia ya mauti alimharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, akamnyang'anya na funguo za mauti na kuzimu, ili awe na mamlaka juu ya yote katika yote, kama jinsi ambavyo amewekwa juu ya yote, yeye mwenye mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani, katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, Yesu aliye hai, yeye Yu juu ya yote, yu juu ya yote, yu juu ya mauti, yu juu ya mateso ya namna yoyote. Ana uwezo katika lolote. Anazo funguo za mauti, anazo funguo za kuzimu. Kwa hiyo mauti haina mamlaka tena ya kuonea watu waliokufa. Kwa jina la Yesu tuna uwezo kuisimamisha mauti. Kwa jina la Yesu tuna uwezo kufuta mauti. Kwa jina la Yesu tunaweza kuamuru pepo mauti wasimame kimya na kuwaachia wale wanaowatesa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, yeye aliyemharibu mauti ana mamlaka juu ya mauti. Yesu yu hai kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai tena milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu, katika jina la Yesu. Laiti watu waliomwamini Yesu wangalijua, laiti wangalifunuliwa, laiti wangalielewa na kupata ufahamu ya kuwa Yesu Kristo yu hai na uhai alio nao ni kwa ajili ya kanisa. Uhai alio nao ni kwa ajili ya waaminio. Uhai alio nao ni kwa ajili ya wenye dhambi. Uhai alio nao ni kwa ajili ya wagonjwa. Uhai alio nao ni kwa ajili ya watu ambao wanaonewa na nguvu za giza. Uhai alio nao ni kwa ajili ya wanadamu wote, wote wenye mateso, wote wenye kutumikishwa na nguvu za giza, wote ambao wako katika hofu ya wachawi, wote ambao wako katika hofu za namna yoyote. Yesu yu hai kwa ajili yako. Yesu yu hai kwa ajili yako. Maadamu Yesu yu hai, huna sababu ya kuwa na hofu wala kuogopa katika jambo lolote lile, maana Yesu yu hai milele. Yesu yu hai milele na milele. Shetani anajua kwamba Yesu yu hai, na maadamu Yesu yu hai, shetani anajua hawezi kufanya jambo lolote lile mahali ambapo Yesu aliye hai amesimama. Mapepo na majini na wachawi na wote hawawezi kufanya lolote lile. Hawawezi katika lolote. Hawawezi katika lolote. Wanadamu hatuna ufunuo kwa nini Yesu yuko hai. Wanadamu hatuna ufunuo juu ya faida zilizo upande wetu sisi kwa sababu ya Yesu aliyo hai. Wanadamu hatujui. Oh, kama watu wangalijua kwa nini Yesu yuko hai leo na bado Yesu yu hai duniani, Yesu yu hai duniani, watu wangalikimbilia Yesu aliye hai, watu wangekwenda kwake kwa Yesu aliye hai, wangekwenda wakajificha kwa Yesu aliye hai, wangekwenda kutafuta msaada kwa Yesu aliye hai. Oh, watu wangemjia Yesu aliye hai. Laiti watu wangalijua mambo haya yamefichwa machoni pa watu wengi. Hatujui kwamba Yesu amedhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi, na bado Yesu yu hai, anaendelea kuzivunja kazi za Ibilisi. Na leo kazi za shetani zinafanya kazi katika maisha ya watu, lakini watu bado hawajui kwamba upo msaada usiokuwa wa gharama yoyote ile ambao unapatikana kwa Yesu aliye hai. Laiti tungalijua, laiti watu wangalifunuliwa. Warumi sura 6 mstari wa 9. Warumi 6 mstari wa 9. Warumi 6 mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena, wala magonjwa hayawezi kumtawala Yesu, wala nguvu za giza hazina sehemu kwa Yesu aliye hai, wala vifungo vyovyote vile havina sehemu kwa Yesu aliye hai.
Na ndivyo inavyokuwa awaye yeyote yule amwaminie Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kama Kristo Yesu alivyo hai, sisi nasi tunakuwa na uhai ulio mpya ndani ya Kristo. Tunakuwa na uhai ulio mpya ndani ya Kristo Yesu. Kama yeye alivyo hai, kama yeye alivyo hai, ndivyo na sisi tunavyokuwa hai. Kama jinsi ambavyo uhai wake Kristo Yesu una nguvu juu ya mauti, ndivyo unavyokuwa uhai wa mtu aliye ndani ya Kristo. Huyo naye anakuwa na nguvu katika mauti, anakuwa na nguvu katika nguvu za giza, anakuwa na nguvu juu ya magonjwa, anakuwa na nguvu juu ya shetani. Maana uhai tulio nao sasa si wa kwetu wenyewe. Uhai huu ni uhai ambao uko ndani ya Kristo. Amen. Laiti watu wangalifunuliwa, laiti watu wangalijua kwa nini Yesu yuko hai, kwa nini Yesu yuko hai milele? Why? Ili iweje? Ili iweje? Lakini sio hilo tu. Laiti tungalijua tumwaminio Kristo kwamba watu wote waliokufa ambao wamepata kuishi hapa duniani, kasoma Elia, kuna kitabu ya Elia kwamba alichukuliwa na magari ya moto na upepo wa kisulisuli. Na nani? Henoko. Henoko yeye naye alitwaliwa. Watu wachache namna hiyo. Lakini kinyume cha hapo, watu wote waliokufa makaburi yao yako hapa duniani na mifupa yao imebaki hapa duniani. Ni mtu mmoja tu ambaye alikufa akazikwa katika ardhi, lakini ardhi ikakataa kubaki naye. Ikaona huyu mtu si mtu ambaye anaweza kukaa katika ardhi aliyoiumba yeye mwenyewe, aliyoiumba yeye mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba huyo akatoka siku ya tatu, wala roho yake haikuona uharibifu. Roho yake haikuwa na uharibifu. Ni yeye peke yake. Lakini mitume wote makaburi yao yako mpaka leo. Manabii wote makaburi yao yako mpaka leo. Viongozi wote wa dini makaburi yao yako mpaka leo. Wote wanaotajwa kwamba ni watakatifu makaburi yao yako mpaka leo. Lakini yeye, maandiko yanasema kwamba ardhi haikuweza kubaki naye kwa sababu roho yake haikupaswa kuona uharibifu. Haikupaswa kuona uharibifu, wala mwili wake haukupaswa kuona uharibifu. Na kwa namna hiyo akatoka kaburini siku ya tatu, yu hai milele. Come on. Yu hai milele. Yesu ninayemwamini mimi yu hai, anaishi ndani yangu. Hayuko msalabani tena. Hayuko msalabani tena. Maana wako wengine ambao Yesu wao yuko msalabani. Yesu ninayemwamini mimi yu hai, yu hai, yu hai. Yeye anaponya, yeye anafufua wafu, yeye anafungua waliofungwa, yeye anasamehe dhambi, anasamehe dhambi. Ni Yesu aliye hai ambaye hivi sasa anaandaa makao kule juu mbinguni ili wote waaminio hatimaye wapate makazi ya kukaa pamoja naye milele yote. Yeye yu hai milele na milele, wala hafi tena. Sikiliza. Sikiliza. Wengine wote waliobakia wote lazima wafe. Haya magonjwa na yenyewe yanakufa. Si kama unajua kwamba magonjwa yanakufa. Magonjwa huwa yanakufa. Kwani unajua kwamba virusi huwa vinakufa? Eh? Tena wakati mwingine virusi vinakufa tu kwa dawa zilizotengenezwa na wanadamu. Si ndio? Na wakati mwingine magonjwa yanatokomea, yanapotea kabisa. Kuna magonjwa mengine ambayo leo tunarudia tu historia kwamba kulikuwa na ugonjwa fulani, lakini leo hauko, ulishakufa. Alafu yanazaliwa magonjwa mapya. Na hayo mapya yanayozaliwa wenyewe, kile kinachozaliwa lazima kifanye nini? Lazima kife. Kwa hiyo kama ni magonjwa yanayozaliwa na yenyewe huwa yanakufa. Na kama yanakufa haya magonjwa, ndani ya magonjwa kuna mauti. Yesu Kristo anazo funguo za mauti. Yeye hafi milele, lakini magonjwa kwa jina la Yesu yanakufa katika jina la Yesu. Virusi hivyo kwa jina la Yesu vilikuwa na mwanzo, hivyo virusi vina mwisho wake katika jina la Yesu.
Yuko yeye ambaye amesema usiogope, mimi ni wa kwanza na tena ni wa mwisho, ni Alfa na ni mwanzo na mwisho. Unawaogopaje wengine ambao wana mwanzo wao wa kuzaliwa na wanakufa alafu hawafufuki tena? Yesu yu hai. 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 Piga kelele wewe, Yesu yu hai. Ukitembea na neno hilo, ukitembea na neno hilo, yani wewe utakuwa ni adui wa shetani, alafu yani mashetani yote yakutaki kabisa. Na ndio maana shetani hataki kusikia neno hili, hataki kusikia maneno haya yakidumu katika masikio ya watakatifu, yakidumu katika masikio ya waaminio, na kuwa wimbo wetu tuaminio kwamba Yesu wetu yu hai, Yesu wetu yu hai. Lazima neno hili libaki ndani ya nafsi yako wakati wote, ukijua kwamba yeye uliyemwamini yu hai, yu hai, yu hai, uwezo wake yu hai, yeye ni milele na milele, na uhai wake ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wewe kuponywa, kwa ajili ya wewe kufunguliwa, kwa ajili ya wewe kuishi, kwa ajili ya wewe kwenda mbinguni. Uhai alio nao Yesu ni kwa ajili yako wewe. Amen. Unaamini maneno haya? Wengine wote makaburi yao yako bado yako kwetu. Viongozi wa dini wote makaburi yao yako kwetu pamoja nasi, tunaishi nayo, mifupa yao bado ingaliko. Lakini wapi kaburi la Yesu? Wapi mifupa ya Yesu? Hakuna kitu kama hicho. Matendo sura ya 2 mstari wa 29 mpaka 32. Matendo sura ya 2 mstari wa 29 mpaka 32. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kwamba alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua kuwa Mungu amewapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Haleluya, haleluya. Roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Sikiliza, uhai alionao Yesu ni kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya matatizo yako, kwa ajili ya vifungo ulivyo navyo, kwa ajili ya magonjwa ulio nayo, kwa ajili ya mateso ulio nayo. Hilo ndilo lililomfanya Yesu aendelee kubaki kuwa hai mpaka atakapokuja kutuchukua na kwenda kumlaki kule juu mbinguni. Ataondoka hapa duniani pamoja na msaidizi wake Roho Mtakatifu, lakini wakati huu ni uhai, na uhai alio nao ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Kwa nini uteseke? Kwa nini unalia? Watoto wazazi wanapokuwa hai inakuwa ni faida kwao, bado anajivunia wazazi, bado anaendelea kupata msaada wa wazazi. Yesu Kristo ni zaidi ya wazazi wa kimwili. Yeye ni zaidi ya wazazi wa kimwili. Uwezo kutusaidia ni zaidi ya uwezo uliokuwa nao wazazi wetu wa kimwili. Yeye anaweza kutusaidia katika upeo ulio mkubwa zaidi katika ulimwengu wa roho. Yesu akatupa mamlaka, akatupa na uwezo, akatupa na nguvu. Yeye yu hai, akasema wakati wowote mtakapokuwa na lolote mnalihitaji, ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu. Mimi ni hai, nasikia, ombeni kwa jina langu.
Ndio maana tuna ujasiri wa kumwendea Kristo na kuomba, kwa sababu huyu yu hai. Wako watu ambao wanawaomba wafu leo, sio kama unafahamu. Wako watu wanawaomba watu waliokufa wawasaidie. Yeye mwenyewe kama hakuweza kushinda mauti, alishindwa na mauti, amekufa, alikosa msaada, amekufa, amezikwa. Yeye naye anasubiri hukumu yake. Unawezaje kumwendea huyo ukamuomba akusaidie? Akusaidie katika nini wakati yeye mwenyewe kwa udhaifu mkubwa alio nao ameshindwa? Yuko mmoja aliyeshinda mauti. Yuko mmoja aliyeshinda mauti. Yuko mmoja aliyeshinda mauti. Oh, huyu tukimwendea, huyu tukimwendea, hizo funguo za mauti na kuzimu anazo yeye, anazo yeye. Hata hao manabii wao wanaowaomba, hao manabii wao wanaowaomba, funguo anazo Yesu, funguo anazo Yesu, funguo anazo Yesu. Yeye ndiye atakayewafufua siku ya mwisho. Yeye ndiye atakayewafufua watu wote, wafu wote waliokufa watafufuliwa na Yesu siku ya mwisho. Huyu ndiye Bwana na Mwokozi, huyu ndiye Bwana na Mwokozi, huyu ndiye mkombozi, huyu ndiye mhukumu wa haki. Maana siku ya mwisho yeye ndiye atauhukumu ulimwengu, yeye ndiye atawahukumu wote, pamoja na manabii waliotangulia, pamoja na mitume waliotangulia, pamoja na watakatifu wote waliotangulia. Yeye ndiye atakayewahukumu, yeye anazo funguo, yeye ndiye ataketi katika kiti cha hukumu. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye yuko hai, yeye yuko hai, yeye yuko hai. Haleluya! Ah. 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 Amen. Ndio maana tukimjua Yesu, ndugu zangu, tukimjua huyu aliye hai ambaye hafi tena milele, huyu ndio kumtumainia, huyu ndio kumshika, huyu ndio kumwendea, huyu ndio kumwamini. Yu hai milele yote. Amen. Ndio maana maandiko yanasema kwamba yeye anaweza kuwaokoa hata inapokuwa ni kwa habari ya wokovu. Tumjie Yesu. Huyu aliye milele ana uwezo wa kutusamehe dhambi zetu na kutuokoa, akatutoa katika kuangamia kwetu. Amen. Tunaamini maneno haya, tunaamini maneno haya. Mahali pale uliposimama juu, simama juu, simama juu.